Bwana wetu.
Kama kumtii Bwana wetu.
Fungu la 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Fungu la 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao
Fungu la 28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
33, lakini kila mtu ampende mke wake
33. Kila mtu ampende mke wake
kama nafsi yake mwenyewe,
kama nafsi yake mwenyewe, wala mke
wala mke asikose kumstahi mumewe.
asikose kumstahi mmewe. Nataka tujifunze mambo ambayo nadhani hujawahi kuyatazama. Hebu sikia. Waume wapendeni wake, wake watiini waume zenu. Kama unavyoupenda mwili wako, vivyo hivyo mpende mke wako. Kama unavyopenda nafsi yako, vivyo hivyo mpende mke wako, kama Kristo anavyolipenda kanisa. Sasa ukisoma hayo mafungu, kuna vitu vitatu hapo vinatajwa. Kuna kitu kinachoitwa roho, mwili na nafsi. Roho, mwili na nafsi. Kwa hiyo ndoa, yani nafasi ya mwanamke na nafasi ya mwanaume katika ndoa, ndani yake imebebwa na mambo matatu. Kuna roho, mwili na nafsi. Ndoa yako ikiharibika, hivyo vitu vitatu vitapungua kwenye maisha yako: roho, mwili na nafsi. Hebu tuanze kujiuliza, hivi vitu ni vitu gani? Unawezaje kutofautisha hivi vitu? Roho, mwili na nafsi ni nini? Mwili ndio huu ulioumbwa kwa udongo. Mwili umeumbwa kwa udongo. Alafu ndani ya mwili Mungu akaweka roho. Mungu akaweka roho ambayo ndio pumzi yake. Ndani ya mwili kuna roho wa Mungu, na ile roho ya Mungu ikatengeneza nafsi hai. Mungu akafinyanga mwili, akapulizia pumzi, pumzi ikatengeneza nafsi hai. Sasa ndoa ikiharibika, kimoja kati ya hivyo vitaathiriwa. Nafsi ni akili, mwili ni kama huu, roho ndio hiyo ambayo iko ndani yako. Hata mtanielewa. Wale ambao mmewahi kusafiri kwenda nje ya nchi, kama umewahi kwenda nje ya nchi, umeenda nje ya Tanzania, huyo ukaenda dukani kununua kitu, ukauliza hiyo shati shilingi ngapi? Watakwambia kwa pesa ya kule, labda tuchukulie Kenya, utaambiwa shilingi 5 ya Kenya. Kabla haujanunua ile shati, utaipiga kwa pesa yako ya Tanzania, utaipiga kwenye akili, shilingi 5, kumbe hii ni shilingi 1000. Alafu utaamua kununua ya kwamba hii shati ni bei kama ya kule kwetu. Hata mjanielewa. Umeenda dukani, uko nje ya nchi, kabla haujafanya maamuzi ya kutumia pesa, lazima akili yako itakupeleka Tanzania kuangalia, je, hiki kitu ninachokinunua nimepigwa au ni bei ya kawaida? Kwa hiyo mwili uko Kenya, akili iko Tanzania. Ndoa ikiharibika, hata uwezo wa kufikiria unaharibika.
Ndoa ikiharibika, mahusiano yako na Mungu yanaweza kuharibika. Ndoa ikiharibika, hata mwili wako unaweza kuharibika. Na ndoa ikiwa nzuri, mwili unakuwa mzuri, roho inakuwa nzuri, na nafsi inakuwa nzuri. Nafsi ni akili, inatulia. Hata kama mna shida kiasi gani, maadamu ndoa yenu ina amani, hiyo shida haitaonekana. Na ngoja niwaambie kitu, hakuna kitu kizuri kama furaha na amani ya kwenye ndoa. Siku moja nilikuwa nahubiri, nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri. Nimemaliza kuhubiri kanisani, mama mmoja akanifata, amevaa baibui, amefunika na uso wake. Na nilikuwa bado hata sijaoa, nilikuwa kijana mdogo kabisa, niko chuo kikuu. Yule mama alivyoniona akasita kunishirikisha changamoto zake za ndoa. Na mimi nikamwambia, mama, naomba kwanza nikuone usoni kwa sababu sijui naongea na nani. Alipotoa kile kitambaa kwa amefunika uso, nikashtuka, kumbe ni mheshimiwa mbunge. Ni mheshimiwa mbunge na ni mtu mzima. Akaniambia, mwanangu, wewe ni mtoto sana, ninaogopa kukwambia mambo haya. Na mimi nikamwambia, mama, usiangalie udogo wangu, angalia kilichoko ndani yangu. Kilichoko ndani yangu kinazidi umri wangu. Mungu ameweka kitu, niambie. Akaniambia, unavyoniona mimi hapa, mimi na mme wangu tuna miaka 6 kwenye ndoa. Miaka 6 kwenye ndoa, tumetengana vitanda, tumetengana nyumba, hatusemeshani, hatuongei pamoja. Huyu mama ni mbunge, mme wake ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hawana furaha kwenye ndoa yao. Nataka nikwambie, unaweza ukawa na umri mkubwa na usiwe na furaha kwenye ndoa yako. Unaweza ukawa na pesa na usiwe na furaha kwenye ndoa yako. Unaweza ukawa na elimu kubwa na usiwe na furaha kwenye ndoa yako. Kuna watu wakikushirikisha mambo yao mpaka unajiuliza moyoni, na huyu naye, na huyu naye, na huyu naye anapita kwenye hiki, na huyu naye. Sasa huyu mama ni mtu mzima, miaka 55, mme wake ana miaka 60, lakini wana miaka 6 kwenye ndoa. Ndoa yenye crisis, ndoa yenye uchungu, ndoa yenye kilio, wametengana. Yaani mzee Masinde, ni kwamba pale nyumbani kuna makochi ya baba na makochi ya mama. Jikoni kuna vyombo vya kupikia vya baba na vyombo vya kupikia vya mama. Ni waheshimiwa, wana pesa, lakini hawana furaha ya ndoa. Na hili tatizo la ndoa liko hata kwa Wakristo wanaosoma lesoni na Biblia. Nao pia wapo watu hawana furaha katika ndoa zao, hawana furaha kabisa. Wengine wanavumiliana. Mungu hakuleta ndoa ili tuvumiliane. Mungu alileta ndoa ili tuvunie, tujivunie kuwa kwenye ndoa, sio kuvumiliana. Na yule mama alivyonieleza vile, nikamwambia mama, natamani nije nyumbani kwako tufanye maombi. Akaniambia, mwanangu, mwanangu, tafadhali, wewe ni mtoto wangu, ila mme wangu haruhusu kabisa watumishi wa Mungu kwenda nyumbani. Yaani mme wangu haruhusu. Unajua mzee Masinde, huyo ni mheshimiwa mbunge kabisa. Ni vile tu tumefundishwa kutotaja majina ya watu. Na huwezi kufanya hivyo hata siku moja. Kitu gani kikatokea? Alivyonieleza na mimi nikamuuliza, kwani mama unaishi wapi? Akanieleza anakoishi, mahali wanakokaa matajiri, hata nyumbani kwake akanieleza, nikapafahamu nyumbani kwake. Nikamwambia basi mama, nitakuombea. Siku moja tu nimekaa nikasikia moyoni mwangu, hebu niende kumtembelea yule mama hata kama alinikataza. Nikawasha gari huyo, nikaenda mpaka nyumbani.
Nimefika pale nikampigia simu, mama, naitwa Magoti. Ah, mtumishi, hujambo? Sijambo mama, nimefika niko getini, natamani kukusalimia. Mama yule, unajua kuna hizi nyumba wapendwa, watu wana kamera. Mama akaniona kwenye kamera, akaniambia ndio wewe mwenye hiyo gari nyeupe? Nikaambia ndio mimi. Hebu jamani angalieni, nyumba mpaka ina kamera lakini haina furaha. Nyumba mpaka ina kamera lakini haina amani, haina furaha. Sikia, kitu gani kikatokea? Yule mama akaniambia, mme wangu yupo, ila nakuomba utakapoingia humo ndani usiongee chochote kuhusiana na matatizo yetu ya ndoa. Nikaambia, yani mama, sitasema chochote. Mama akaniruhusu, wakafungua geti. Vile naingia tu ndani, yale magari niliona yamepaki pale, magari ya kifahari, magari ya kifahari. Jamani, unajua kuna watu na wanadamu. Yaani kuna watu na wanadamu katika dunia hii. Kuna watu wana maisha na kuna watu wanasindikiza wenzao. Yale magari niliyoyaona pale, magari, moyoni nikasema, Mungu wangu, pamoja na magari haya yote, lakini hawa watu hawana furaha kwenye ndoa. Wapendwa, ni heri ukoswe vyote lakini uwe na amani moyoni. Ni heri ukoswe vyote lakini uwe na furaha kwenye ndoa yako. Nataka nikwambie, kukoswa furaha kwenye ndoa au kukoswa amani kwenye ndoa kuna vuruga mwili, roho na nafsi yako. Kuna vuruga mwili, roho na nafsi yako. Kukoswa furaha kwenye ndoa. Nikaingia ndani mule. Nimeingia pale ndani, ile sebule nilivyoiona. Kumbuka mzee Masinde, wakati mimi naishi chuoni. Kwa hiyo maisha yangu najua tu vitanda vya chuoni. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona maisha ya watu. Ile sebule niliyoiona pale, makochi, li TV. Jamani, unajua kuna TV na television. TV. Mzee Chausi, limejaa ukuta wote. Yaani mtu akiongea udhani mko naye hapo. Lakini hakuna furaha kwenye ndoa. Kitu gani kikatokea? Wakati tunaongea ongea, nikageuza macho, nikaona bastora ya yule mzee imening'inia hapa. Na mama alishaniambia huyu baba hataki watumishi wa Mungu. Kwa kweli nilifanya maombi ya haraka, Kristo wa neema yote, kama kuna namna ya kunisaidia miguu yangu iwe na spidi ni sasa. Ili nikiona mzee anaanza kugusagusa hapa na mimi nichomoke. Baadaye mama akanitambulisha, huyu ni mtumishi wa Mungu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikasikia mzee anasema, Wasabato kwa kweli nawapenda sana. Wasabato jamani, jamani Wasabato nyie ndio hamna longorongo. Alivyosema vile moyoni nikasikia shwa. Nikasema asante Yesu. Sasa hapo nimepata ngazi nyingine. Na mimi nikaanza kumchomekea story. Story zikaenda zikarudi, zikaenda zikarudi. Mzee akawa rafiki yangu. Na mama nikiwa niko pale napiga story, mama ananitumia message, usiongee ya ndoa. Nikamwambia mama, yani hayo siyaongei. Kitu gani kikatokea? Nikataka kuwaombea. Sasa nikataka niwaombee ili niweze kutoka. Wakati nataka kuwaombea kutoka, nikasikia watoto walikuwa ni wajukuu zao. Watoto wanarukaruka, ilikuwa ni nyumba ya gorofa. Watoto wanacheza cheza huko, wanacheza cheza huko. Nikaambia mama, ita wajukuu zako tuwaombee. Mama akaita wale wajukuu, na mimi nikaangalia kale kajukuu kadogo kabisa, kadogo kabisa. Nikakaambia, wewe unataka tuombee nini leo hapa nyumbani kwenu? Kakasema, mtumishi, muombee babu yangu. Babu yangu huyu ni shetani. Kila siku anampiga bibi. Kila siku anamfukuza bibi. Tena wewe babu una mapepo. Kajukuu kalivyosema vile, nikapata ngazi ya kupandia. Ndipo sasa nikaanza kufundisha. Nakumbuka hata nilikuwa sijawahi kuonja ndoa inafananaje, lakini hekima ambazo Mungu alinipatia, Hata mimi nilishangaa. Ghafla yule mzee na mke wake wakapiga magoti, wanalia wakisameana. Na baada ya hapo akawa na ndoa nzuri. Yule mama sasa ni marehemu, lakini kabla hajafa waliishi vizuri, na yule mama baadaye alikuja kumpokea Yesu na alibatizwa. Furaha ya ndoa ni zaidi ya pesa. Furaha ya ndoa ni zaidi ya mali. Furaha ya ndoa ni zaidi ya elimu. Kuna watu wamesoma lakini hawana furaha kwenye ndoa zao. Kuna watu wana pesa lakini hawana furaha kwenye ndoa zao. Nami nataka niwaambie, pesa hainunui amani. Elimu hainunui amani. Mungu ndiye baba wa amani. Ndoa isiyokuwa na Mungu inakuwa na matatizo. Sasa leo mtaniruhusu niongee nafasi ya mwanamke kwenye ndoa. Nafasi ya mwanamke kwenye ndoa. Veronica, tusomee kitabu kile cha Mithali sura ya 14. Mithali sura ya 14 na lile fungu la kwanza. Mithali sura ya 14 na lile fungu la kwanza.
Anasema, kila mwanamke aliye na hekima
Anasemaje Vero? Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu
bali aliye mpumbavu
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Leo mniruhusu niongee na wanawake, siku nyingine nitaongea na wanaume. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, na kila mwanamke aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake. Nataka niongee na wakina mama. Unajua ni heri uwe mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Mnasikia ninachokiongea? Ni heri uwe mjinga kuliko kuwa mpumbavu, kwa sababu mpumbavu anajua cha kufanya lakini hataki kukifanya. Sasa mwanamke mpumbavu ni mwanamke anayejua cha kufanya na hataki kukifanya. Kwa hiyo mwanamke, nyumba ni ya kwako. Mwanamke, ndoa ni ya kwako. Na Biblia inasemaje? Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake, sio baba. Nyumba ikibomoka ni upumbavu wa mwanamke, sio upumbavu wa mwanaume. Kwa hiyo nyumba ni mwanamke. Hata mjanielewa, nataka mnielewe. Jambo la kwanza, mambo ambayo ukiyafahamu hautabomoa nyumba yako. Wewe mwanamke sikiliza, mambo ambayo ukiyafahamu hautabomoa nyumba yako. Jambo la kwanza, mwanamke umetengenezwa kuwa mlinzi wa nyumba. Mwanamke umetengenezwa kuwa mlinzi wa nyumba. Biblia inatuambiaje? Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15. Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15. Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15.
Anasema, nami nitaweka uadui
Anasemaje? Nami nitaweka uadui
kati yako na huyo mwanamke,
kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa,
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino.
Sikilizeni wakina mama. Mungu anasema, nami naweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Biblia haisemi naweka uadui kati yako na huyo mwanaume. Hakuna mahali popote mwanaume anatajwa, bali Biblia inasema nami naweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa huyo mwanamke. Kwa hiyo shetani akitaka kuiharibu nyumba anamtafuta mwanamke. Sikiliza, mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Sasa nataka niwaulize swali. Kwa nini Mungu anaweka uadui Kati ya mwanamke na shetani, na sio kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa nini? Wakati Mungu anamuumba mwanaume ni tofauti na wakati Mungu anamuumba mwanamke. Hata mjanielewa. Mungu alipokuwa anamuumba mwanaume alifanyaje? Alichukua udongo akamfinyanga, akapuliza akawa nafsi hai, akaitwa mwanaume. Wakati anamtengeneza mwanamke akafanyaje? Akachukua sehemu ya mwanaume kwenye ubavu, akachukua sehemu ya mwanaume kwenye ubavu, akamtengeneza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke alipokuwa anatengenezwa, hakuna mahali popote alipotolewa sehemu ya mwili wake. Lakini mwanaume wakati anatengenezwa, kuna sehemu ya mwili wake ilitolewa ikaenda kwa mwanamke. Hata mjanielewa. Nataka unielewe. Na kile ambacho Mungu alikitoa kwa mwanaume, hakuna siku tuliambiwa kilirudishwa, bali Mungu aliweka tu nyama akapafunika. Ila alivyovitoa vile hakuwahi kuvirudisha. Ndiyo maana mwanaume analetewa mwanamke kama msaidizi. Kwa nini analetewa msaidizi? Mwanamke hujatengenezewa msaidizi, ila mwanaume ametengenezewa msaidizi. Kwa nini analetewa msaidizi? Kwa nini analetewa msaidizi? Veronica, tusomee kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 na lile fungu la 26. Warumi sura ya 8 na lile fungu la 26.
Anasema
Anasemaje?
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Pause. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye udhaifu. Kwa hiyo mwanamke kama msaidizi, wewe umeletwa kusaidia mdhaifu. Kwa hiyo wanaume ni wadhaifu, ndiyo maana wanatengenezewa wasaidizi. Hujanielewa? Yaani mwanamke uliyeko hapo ukitegemea mme wako atakusaidia, imekula kwako. Mwenzako alitolewaga kitu hapa. Kwa hiyo manaume yote mnaoyaona ni malemavu, yana kitu kilitokaga hapa na hakikuwahi kurudishwa. Kwa hiyo ukikaa ukisema mme wangu naye pia atajali shida yangu, itakula kwako. Hamna kitu kwa mwanaume. Ndio maana Mungu anaona nitawekaje uadui kati ya huyu ambaye ni mlemavu, hana kitu, alafu nimfanye apambane na shetani? Si atapigwa knockout, atapigwa ngumi moja, ataanguka chini. Mama uliyeko hapa umeolewa na kimeo. Wanaume wote ni vimeo, wanahitaji msaidizi, wanahitaji msaidizi. Mwanaume hawezi mambo yote, ndiyo maana ukawekwa kama msaidizi. Nataka wanawake muelewe kutokea hapo. Na ndiyo maana Mungu alipokuwa anamtengeneza mwanamke, jambo la kwanza alimpa mwanaume usingizi. Alimpa mwanaume usingizi. Ndiyo maana duniani kote wanaopenda kulala sana ni wanaume, na hakuna watu wavivu kutoka kitandani kama wanaume. Mlioko kwenye ndoa mnajua. Na kama unadhani natania, jaribisha leo usiku. Jaribu leo usiku, fanye hivi. Mme wako, si unajua yakimaliza taarifa ya habari anaenda kulala. Akimaliza taarifa ya habari, yani ratiba ya mwanaume inajulikana, anarudi, anakaa kwenye kochi, taarifa ya habari. Akimaliza taarifa ya habari mtafanya ibada, huyo ameingia kulala. Lakini mama, utamaliza kula, utapanga vyombo, sijui utaangalia watoto, yeye mwenzako huko kitandani. Sasa jaribisha leo ndio utambue umeolewa na kimeo. Jaribisha tu mwenzangu, ila hakikisha usije ukapigwe ngumi ukaleta kesi kwenye baraza. Leo akiwa yuko chumbani, ameshaingia chumbani, na wewe jifanye njoo tu kama kiziwi, kama kipofu, ingia pale chumbani, alafu mwambie mme wangu, samani, naomba ukazime taa. Jaribu tu leo uone kama atatoka kitandani.
Nataka nikwambie we mama, utapata tabu. Uache taa alafu muamshe, nenda ukazime taa. Atakwambia mjinga ni. Yaani wewe umetoka huko kote hujaona hiyo taa. Wanaume ni tabu sana kunyanyuka kitandani. Ila mwanaume ni mwepesi sana kutoka kitandani kama kuna dili ya hela. Kwa nini? Ameambiwa atakula kwa jasho. Yaani kwenye mambo ya pesa nakwambia huwezi kumwekea alamu. Ila kwenye mambo mengine utapata tabu sana. Kwa hiyo mama, umeolewa na kimeo. Ukitaka kujua naongea kitu gani, jaribisha leo. Utaona mme wako amevaa mkanda ye mwenyewe. Anarudi kutoka kazini au kanisani, anavua suruali yake na mkanda. Asubuhi tena anakuuliza, hivi ule mkanda wangu uko wapi? Mkanda amevua mwenyewe, lakini bado atakuuliza, hivi mkanda wangu uko wapi? Sasa we mama utegemee mtu kama huyo. Huyo sio wa kutegemea, mwanaume sio wa kumtegemea. Sasa Biblia inatuambiaje? Nami naweka uadui kati ya mwanamke na huyo nyoka, kati ya mwanamke na huyo nyoka. Kwa lugha nyingine ni hii, mwanamke wewe ndiye mlinzi wa nyumba. Yaani tukienda jeshini, wanajeshi ndio wanaolinda mipaka ya nchi ili maadui wasiingie katika nchi yetu, ili maadui wasivamie nchi yetu. Ndio maana kuna jeshi. Kwa hiyo mwanamke ndiye jeshi la nyumba. Mwanamke ndiye jeshi la nyumba ili adui asiingie. Na ukitaka adui aingie, mwanamke kuwa mpumbavu, nyumba yako itabomoka. Mwanamke kuwa mpumbavu, nyumba itabomoka tu. Sasa wale watu wa usalama mlioko hapa na wanajeshi mlioko hapa, hebu mtuambie, ni lini uliwahi kusikia wanajeshi wanaandamana eti wanataka haki zao? Mzee Masinde, sio ya kwamba jeshini hakuna matatizo. Jeshini kuna matatizo mengi sana, lakini matatizo ya jeshi yanatatuliwa ndani ya jeshi. Huwezi kusikia matatizo ya jeshi yanatolewa nje. Huwezi kusikia matatizo ya jeshi yanatangazwa kwenye vyombo vya habari. Huwezi kusikia wanajeshi wanakimbia, tunataka mishahara, tunataka sijui viatu, tunataka uniform. Hata siku moja hutasikia. Kwa nini hawafanyi hivyo? Kwa sababu wanajeshi wanajua nafasi yetu ni kubwa kuliko shida zetu. Nataka nirudie, wanajeshi wanajua heshima tuliyopewa na wananchi, nafasi inayotegemewa na wananchi ni kubwa kuliko shida zetu. Ndio maana wanajeshi, kwa sababu ndio walinzi wa mipaka, hawawezi kutangaza shida zao nje. Mwanamke yeyote anayetangaza matatizo ya ndoa nje, huyo mwanamke ni mpumbavu. Hebu nirudie, mwanamke yeyote anayetoa matatizo ya ndoa nje, huyo mwanamke ni mpumbavu. Anafungua mlango wa shetani kutafuna na kuharibu familia yake. Magoti, unaongea kitu gani? Kuna wanawake ni wepesi sana kupigia simu nyumbani kwao. Mayawe, nameongea nini tena? Mama, kwa kweli huyu mwanaume nadhani nilikosea. Mwanangu, kulikoni tena? Huyu sio mwanaume, ni nyoka, ni simba, ni chatu. Mwanamke, usitoe siri yako nje. Na sasa siku hizi kuna shida sana nyewe wakina mama, mmekuwa na hivi vyama vyenu hivi. Mnajua hivi vyama, Upendo Group, mara kukopeshana style, mara sijui vyama gani. Mnaenda pale mnaanza kujadili hata waume zenu. Nataka nikwambie, wewe ni askari feki. Wewe ni mlinzi usiyestahili. Na ndio maana nyumba yako kila siku inapigwa. Na wakati mwingine hata mnapata ujasiri wa kwenda kupeleka matatizo yenu hata kwa wahubiri wa Injili. Nani aliyekuambia mhubiri wa Injili anaweza kaleta majibu ya ndoa yako? Majibu ya ndoa yako yanaletwa na Mungu wako, ndiye aliyekuunganisha. Unaweza ukamletea mhubiri, naye kumbe huyo mhubiri leo kesho ana mapepo, akaenda kumshirikisha mhubiri mwenzake, mhubiri mwenzake akapeleka kwenye baraza lenzake, Matatizo yako yakaendelea. Ukipenda kusema sema utasemwa semwa. Umesikia nilichokiongea? Ukipenda kusema sema utasemwa semwa. Hata mjanielewa. Nasema hivi, wewe ndio shetani anayekutazama. Mwanamke, shetani anakutazama wewe. Kwa hiyo ukisubiri eti mme wako aamke ndio mfanya naye maombi, imekula kwako. Ukisubiri mpaka mme wako abatizwe ndio na wewe uanze kuimba kwaya, imekula kwako. Ukisubiri mpaka mme wako aache michepuko ndio uanze kufanya maombi ya kufunga, imekula kwako. Wewe ndiye shetani anakutazama, na wewe ndiye Mungu anakutazama, na wewe ndiye familia inakutegemea. Hata hujanielewa Veronica, wanielewe kupitia kitabu cha Yeremia. Yeremia 31 na lile fungu la 22. Yeremia 31 na lile fungu la 22. Yeremia 31 na lile fungu la 22. Maandiko yanasemaje?
Anasema
Anasemaje?
si kwa mfano wa agano lile.
Yeremia 31:22, soma.
22.
Ndiyo.
Anasema hata lini utatangatanga, ee binti mwenye kuasi?
Anasemaje? Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Kwa maana gani? Bwana ameumba jambo jipya duniani.
mwanamke atamlinda mwanamume.
Mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Wakina mama mnisikilize. Nyie ndio wepesi wa kusema hii ndoa imenishinda. Nyie ndio wepesi wa kukimbia kimbia kwenda kanyaga mafuta ya upako. Nyie ndio wepesi wa kuuziwa chumvi za upako. Nyie ndio wepesi wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakina mama mnisikie. Mungu anasema ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sio mwanaume ndiye amlinde mwanamke. Nimeshawaambia ukimtegemea mwanaume imekula kwako. Wewe ndiye mlinzi wa nyumba. Niwaulize swali. Maaskari mlioko hapa mtanisamehe. Hivi unadhani walinzi wa benki, wale maaskari wanaolinda benki, wote wana pesa kwenye hizo benki? Anaweza akawepo askari benki kuanzia asubuhi mpaka jioni na hana hata shilingi moja kwenye hiyo benki. Kwa nini ni mwaminifu kwenye kulinda? Singekuwa ni rahisi mzee Hosea awaambie vibaka, vibaka ingieni tu bwana, hata hivyo sina hela humu ndani. Ilikuwa ni rahisi kuwaambia vibaka, majambazi, mmekuja bwana, tumekuja tunataka hela. Hata hivyo hii benki bwana, nilichukuaga mkopo hapa, mkopo unanitesa. Ingieni bwana. Hata kama askari amechukua mkopo kwenye ile benki, hata kama askari hana pesa kwenye ile benki, maadamu ameambiwa wewe ni mlinzi, atakuwa mwaminifu kwa zamu yake. Atakuwa mwaminifu kwa zamu yake. Wanawake mlioko hapa, hata kama mme wako hana faida kwako, mlinde. Hata kama mme wako hakufurahishi, mlinde. Hata kama mme wako haleti matumizi nyumbani, mlinde. Moja ya kitu ambacho umepewa ni mwanamke kumlinda mme wake. Wanawake wengi wanasahau hiyo kitu. Wengi kabisa hawajui kuwalinda waume zao, hawajui kuwalinda. Na mimi nataka nikwambie, kumlinda mme sio kuangalia simu yake. Kulinda mme sio kwenda kukagua simu yake, kwa sababu kuna wanawake wanavizia usiku ukiwa umelala anakagua simu. Ngoja niwaambie kitu, wanaume hawa usiwachezee. Anaweza akanunua simu nyingine, akawa na simu mbili. Kuna simu atakayoingia nayo ndani, kuna simu atakayoacha kwenye gari, au kuna simu ataacha ofisini.
Ile ya michepuko anaiacha ofisini. Ile ambayo anaongea na wakina Saramba mambo ya kanisa anakuja nayo nyumbani. Kwa hiyo usiku umevizia, unaenda kukagua simu yake, unakuta Saramba amemtumia message. Ah, mpendwa, nimefurahi kukuona ulivyotuombea leo kwenye darasa la lesoni. Naye anasema amen. Mwanamke unasoma message zake na Saramba, moyo unasema Mungu asante, mme wangu sasa amekuwa wa kiroho. Kwa kweli ana chat na wazee wa kanisa tu. Kwa kweli, kumbe kuna simu nyingine ameiacha huko, au ametoa masharti kwa michepuko yake. Ikifika saa 12 msitume hata message, kwa sababu mke wangu huwa anatumia simu yangu. Huo sio ulinzi. Ulinzi unaoongelewa ni ulinzi wa kiroho. Ulinzi unaoongelewa ni ulinzi wa mwanamke kujua nafasi yake. Mwanamke kujua nafasi yako. Mungu amekuwekea vitu gani ndani yako? Moja, wewe ndiye shetani anakutazama. Simama kwenye zamu yako kwa ajili ya nyumba yako. Hata mjanielewa. Sikilizeni wanawake. Jambo la pili ambalo Mungu ameweka kwa mwanamke, jambo la pili ni hili: mwanamke umefanyika kuwa kibali cha mwanaume na kuwa kibali cha Mungu kwa mme wako. Hebu nirudie. Mwanamke umefanyika kuwa kibali cha mme wako mbele za Mungu wako. Kwa lugha ya sasa hivi, mwanamke wewe ni ufunguo wa baraka za mwanaume mbele za Mungu wako. Mithali 18. Mithali 18 fungu la 22. Mithali 18 fungu la 22. Biblia inasemaje?
Anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Anasemaje? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Sasa wanaume, naomba mnisikilize. Apataye mke apata kitu chema. Mke wako ni kitu chema. Hata kama umemzidi elimu, mke wako ni kitu chema. Hata kama umemzidi urefu, mke wako ni kitu chema. Hata kama umemzidi pesa, mke wako ni kitu chema. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali kwa Bwana. Wamama, naongea na nyie. Biblia inasemaje? Apataye mke apata kitu chema. Biblia haisemi apataye mme apata kitu chema. Mnanisikia wakina mama? Kwa hiyo mama, umeolewa na kimeo, hujaolewa na kitu chema, hujaolewa na kitu chema. Ndiyo maana mwanaume ni mwepesi wa kukuacha na watoto akaenda kwa mwanamke mwingine. Ndiyo maana mwanaume ni mwepesi wa kulala akakoroma wakati mtoto anaharisha na kutapika. Hajali. Mwanaume hajali. Ndiyo maana mwanaume ni mwepesi wa kukuambia nenda ukajifungulie nyumbani kwenu, mtoto akikomaa utarudi. Kwa nini? Biblia inasema apatae mke apata kitu chema. Biblia haisemi apatae mme. Sio kama mnanielewa? Juzi niliwaambia, unajua mme amegawanyika katika makundi mawili. Mme, kuna mme anayeitwa father na kuna mme anayeitwa daddy. Hebu nirudie. Kuna mme anayeitwa father, sio father Bulengera. Bulengera sio father, ni father. Kuna mme anayeitwa father na kuna mme anayeitwa daddy. Sasa father ni mwanaume yeyote anayeweza kumpa mwanamke mimba, lakini daddy ni mwanaume anayeweza kumpa mwanamke mimba, akailea mimba, akalea na mtoto. Alafu nitawauliza wanawake mlioko hapa, wewe mme wako ni father au ni daddy? Hebu pause kidogo. Father Ni yule mwanaume ambaye ukiwa na mimba, ukiwa umelala usiku, unajua kina mama mkiwa na mimba wakati ule mmelala, kuna changamoto mnaweza mkazipata. Labda mtoto akakupiga mateke, labda ukasikia uchungu, ukiwa umelala unasikia ai, ai, hapa panauma. Kama mme wako ni father, atakwambia uwe unalala vizuri. Lakini kama mme wako ni dadi, ukianza kulalamika anakwambia mpenzi, pole, nikuletee maji, nini shida, nini mbaya, wapi panauma, nikukande wapi, nikumasaji wapi. Lakini father, ukianza kutapika wakati wa mimba, anakwambia wewe mwanamke mpumbavu sana, huoni choo pale, katapikie chooni. Lakini dadi atatenga mikono, hata utapikie kwenye mikono yake. Nikuulize, mme wako ni father au ni dadi? Sikiliza, kuna wamama hapa wanaishi na mafadha ndani. Ndio maana nikiwauliza wakina mama mlioko hapa, hivi unapendezeshwa au unajipendezesha? Wanawake wengi wanajipendezesha. Kuna wanaume hata hajui mke wake leo amevaa nini. Ukitaka kujua umeolewa na father, leo hapa kanisani tulimachi. Ni watu wangapi walivyokuwa wanamachi walikaa siti moja? Baada ya kumachi kila mtu atafuta siti yake. Baada ya kumachi huyu alikaa huku, huyu akakaa huku. Ufaza na umaza ukaendelea. Ni wachache waliomaliza kumachi wakasema mke wangu tukae hapa pamoja mpaka ibada iishi. Hujanielewa. Nataka unielewe. Wanawake wengi mmeolewa na fathers not daddies. Ndio maana kuna wanaume wako hapa hata ajui mtoto wake waga anaandika homework au haandiki homework. Ndio maana kuna wanaume wako hapa hata ajui maumivu ya mke wake anayoyapitia. Hata mwanamke akimwambia nimechoka, jamaa anakuambia hapana. Hajali. Hajali hata kidogo, hajali hata kidogo. Sasa sikiliza. Apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe mama ni kibali cha mme wako kwa Mungu. Ndio maana nataka niongee na wanaume. Enyi wanaume mnisikilize. Chozi la mwanamke ni chozi la Mungu. Usikubali mke wako akalia kwa sababu yako. Usikubali mke wako akaumia kwa sababu yako. Kwa sababu mwanamke akiumia, Mungu anaumia. Ukifanya utafiti wako utajua mahali popote penye changamoto za ndoa pana changamoto za uchumi. Mahali popote penye changamoto za ndoa pana changamoto za mafanikio. Mahali popote penye changamoto za ndoa pana changamoto za kiroho. Mahali popote penye changamoto za ndoa pana changamoto za watoto. Kafanya utafiti wako, kwa sababu mwanamke akifurahi Mungu anafurahi. Mtu mmoja akasema, ukimsomesha mwanamke umesomesha jamii. Mwanamke akifurahi kila mtu anafurahi. Mwanamke akifurahi kila mtu anafurahi. Wewe baba uliyeko hapa, mfanye mke wako ajivunie uwepo wako. Mfanye mke wako ajivunie uwepo wako. Usimfanye mke wako akahuzunikia uwepo wako. Mfanye mke wako ajivunie ya kwamba niko na dadi, niko na dadi, niko na dadi. Kuna wanawake hata mnaogopa kusafiri kwa sababu unawaza watoto wangu wataishije. Kwa sababu anajua nikisafiri tu niwaache na huyu kimeo, nakwambia nitakuta pampas hadi kwenye uvungu wa makochi. Wanaume wengi hawajali. Kwa hiyo mwanamke, wewe nafasi yako ni kubwa kuliko unavyojidhania. Na kwa sababu hiyo mwanamke, jambo la tatu, jambo la nne, mwanamke umetengenezwa kuwa utukufu wa mwanaume. Mwanamke umetengenezwa kuwa utukufu wa mwanaume. Veronica, tusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 11.
Lile fungu la 7 soma mpaka fungu la 9.
Anasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa,
Anasemaje? Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa,
kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu,
kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu,
lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
lakini mwanamke ni utukufu kwa mwanaume. Pause. Mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba mwanamke ni kioo cha mwanaume. Mwanamke ni maisha ya mwanaume. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba mwanaume anakutegemea mwanamke ili maisha yake yaweze kuonekana. Hata leo wakati tunakula chakula tukawa tunamtania rafiki yetu, tunasema bwana, toka umeoa, kwa kweli mambo yako yamebadilika. Na mtu mwingine akaniambia, Magoti, na mimi nilipooa tu kwa kweli naona mambo yangu yamebadilika. Kumbe mwanamke anaweza kumfanya mwanaume akabadilika. Kumbe mwanamke anaweza kumfanya mwanaume akameremeta. Kumbe mwanamke anaweza akamfanya mwanaume akang'ara. Sasa kuna wanawake wengine wamejisahau. Kuna wanawake wamejisahau kabisa. Unajua wamejisahau. Unakuta kuna mwanaume ukimtazama alivyovaa mpaka unajiuliza huyu ametoka nyumbani au ametoka kwenye zizi. Viatu vyeupe, suruali nyekundu, mkanda mweusi, shati ya kijani, koti la bluu, tai ya njano, inakuwa rainbow. Yaani anakuwa ni gift paper. Mwanaume anatembea kama gift paper. Mpaka unajiuliza huyu naye ametokea wapi? Wakati mwanaume yuko vile, angalia mke wake. Mwanamke amevaa vizuri, lakini mwanaume alivyotoka mpaka unasema jamani, huyu amechomokea wapi? Kama zile rangi za kwenye upinde wa mvua, amevaa rangi zote. Wanawake, muwachunguze waume zenu kabla hawajatoka, kwa sababu wenye akili wataangalia mme wako alivyo, watakutafasiri mke wake anafananaje. Wenye akili wakikutazama jinsi ulivyo, watasema huyu ana mwanamke wa namna gani. Kwa sababu kumbuka, we mwanamke uliyeko hapa, huyu mme wako unayemuona, usipomsaidia wewe, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Wewe ndiye umetengenezwa kuwa msaidizi wake. Angalia hata uvaaji wake. Hamjanielewa. Unajua kuna wanaume wanavaa mpaka hata unaogopa kuwatambulisha ya kwamba jamani, huyu ndiye mme wangu alivyo tu. Wanaume mkiwaachia hapa, nyie wanawake mkiwaachia wao wanaume, ukasema bwana pambana na hali yako, atakuletea vituko kanisani. Na yeye huwa hajali. Wanaume hawajali, ila wewe ndio watu watasema Mimi nakumbuka tuliwahi kwenda kuhubiri siku moja, niko na mhubiri mwenzangu, tulikuwa tunahubiri kwa wanafunzi, tunahubiri, tunahubiri. Sasa ikafika zamu ya yule mhubiri kuhubiri. Wakati anahubiri akawa anawafundisha watoto wale wa shule, watoto wa shule ya msingi, ya kwamba Yesu atakapokuja tutaruka kwenda mbinguni. So akawa anawaambia when Jesus comes we are going to fly like this. Wakati anafanya hivi, kumbe amevaa kiatu oversize, kiatu kikachomoka, vidole vikabaki wazi, soksi zimetoboka zote, yani vidole viko hivi. Watoto wakasema, Pastor, look at you. Watoto wakageuza wakasema, angalia miguu ya pastor, jamani miguu imepauka. Na huyo ni pastor, ni mhubiri, ametoka nyumbani kwake. Wanawake muwachunguze sana.
Chunguzeni waume zenu, nyie ndio kioo chao. Mchunguze. Na ngoja niwaambie kitu wakina mama, na wamama wengi mnafahamu, kupendeza hakuangalii gharama ya ile nguo. Kupendeza hakuangalii una nguo ngapi. Kupendeza hakuangalii ya kwamba hiyo nguo umenunua Uturuki au umenunua Makoroboi. Kupendeza ni ubunifu. Na wamama nyie ni wabunifu. Wanaume hawana ubunifu wowote. Yaani ukimwambia sasa mme wangu leo vaa, hata ukitaka kudhani naongea kitu gani, mjaribishe kesho asubuhi. Mwambie sasa mpenzi, begi ila hapo vaa. Nakwambia hivyo atakavyokuvalia utaambia baba, hatuendi kwenye chachi hili, hatuendi kwenye kuonyesha maigizo ya kuchekesha. Badilisha kuvaa, badilisha kuvaa. Wanawake muwapendezeshe waume zenu, muwafanye watokee, muwafanye watokee. Na nyie mna uwezo. Magoti wanaume wengine hawasikii. Magoti wanaume wengine ni mawe. Wewe mama una njia nyingi. Moja ya kitu ambacho Mungu amekupa wewe mwanamke ni nguvu ya kubembeleza na kushawishi. Sikia. Moja ya kitu ambacho mwanamke Mungu amekupa ni nguvu ya kubembeleza na kushawishi. Veronica, tusomee. Veronica, tusomee tena Mithali 14 fungu la kwanza. Turudi tena tulikotoka. Mithali 14 fungu la kwanza. Veronica, tusomee mke wangu.
Anasema
Anasemaje mpenzi Veronica?
kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima
hujenga nyumba yake,
hujenga nyumba yake,
bali aliye mpumbavu
bali aliye mpumbavu
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini waume zenu hawawasikilizi? Kwa sababu wanawake wengi wamesahau nafasi zao ndani ya Biblia. Wanawake wengi wamesahau kabisa. Hebu nikuulize swali. Tatizo, naongea na wanawake, wanawake mnisikilize. Tatizo ni mme wako au tatizo ni wewe? Magoti, kwa kweli ni mme wangu. Nimejaribu sana. Kwa nini mme wako anaweza kumsikiliza mchepuko na asiweze kukusikiliza wewe? Kwa nini mme wako anaweza kumsikiliza mwanamke anayezini naye, akamsikiliza mpaka akamjengea na nyumba, mpaka akamnunulia na gari, alafu wewe asikusikilize? Kama anaweza kusikiliza mwanamke mwingine, kwa nini wewe asikusikilize? Wewe unadhani tatizo liko wapi? Umeamua kuibomoa nyumba kwa upumbavu wako. Na wanawake wengi mnabomoa nyumba zenu. Na ngoja niwaambie wakina mama wengi kinachowadanganya, mnadanganywa na wanawake walioshindikana kwenye ndoa. Unakuta mwanamke ambaye ndoa imemshinda ndiye eti anakushauri. Anakwambia mwenzangu, mimi alinishinda nikaondoka. Wakina mama mweni makini sana. Ndio maana shetani aliwakamata. Kwa sababu mnasikilizaga hata ambapo havipaswi kusikilizwa. Wakina mama mlifungua mlango wa shetani kuongea na nyie. Ndio maana shetani akavuruga kila kitu. Sasa wakina mama sikilizeni. Kuweni makini na watu mnaowashirikisha mambo yenu ya ndoa. Kuweni makini na watu mnaowasikiliza juu ya ndoa. Nimewahi kusikia wakina mama eti wanasema Magoti nakwambia siku hizi wanaume hatubabaishi wana 50 kwa 50, wakileta hivi na wewe unakuja hivi, wakifanya hivi. Wakina mama, ngoja niwaambie kitu. Mkiona watu wanatetea tetea sana haki za wakina mama, hao watu walio wengi hawana ndoa. Walio wengi hawana ndoa. Walio wengi hawana ndoa. Walio wengi ndoa zilishawashinda. Kwa hiyo kuwa makini sana ewe mama, utaibomoa nyumba yako kwa upumbavu wako. Na Biblia inasema ya kwamba mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba. Na hekima ni nini? Ukimjua Mungu unapata hekima. Moja ya chanzo cha hekima ni kumjua Mungu.
Sio kufuatilia mambo ya kwenye Instagram, WhatsApp, Twitter na Facebook. Sio kufuatilia vyama vyenu vya kukopeshana na ujirani mwema. Kuwa makini sana na ndoa yako. Mimi nakwambia mwanamke, ukicheza imekula kwako. Na nyewe wakina mama lazima mfahamu ya kwamba mwanaume atishiwi mwanamke. Ukitaka kujua naongea kitu gani, angalia kati ya wajane na wagane wapi ni wengi. Mwanaume akifiwa anaoa tena. Tena anaweza akaoa hata bado mwili ni mbichi kaburini. Unabishi? Veronica, si utusomee Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Nataka wakina mama muelewe, ndipo sasa mfunguke akili. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, soma fungu la 8 na la 9.
Nasema maana mwanamume
Anasemaje Veronica? Hakutoka katika mwanamke,
bali mwanamke katika mwanamume,
bali mwanamke katika mwanaume.
wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke,
Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke
bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
kwa ajili ya mwanamume. Hamjanielewa? Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Yaani mwanaume ukimtegemea hakujali mwenzangu, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kati ya mtu anayemtaka mwenzake kuliko mwenzake, mwanamke anamtaka mwanaume kuliko mwanaume anavyotaka mwanamke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie mama, kwa hiyo hao watu wanaokuambia uachane na mme wako wanakudanganya, kwa sababu utakapoachana naye wala hatajali wewe, utaenda huko, yeye ataoa. Yeye ataoa, ajali. Hajali. Wajane watakuja kukusaidia. Mwanamke akifiwa na mme wake anaweza hata akakimbia kile chumba alichokuwa analala na mme wake. Mwanamke akifiwa na mme wake anaweza akawa na uchungu maisha yake yote. Lakini mwanaume akifiwa na mke, mnaenda kwenye msiba, mnalia, jamani, ameenda jamani, ameenda jamani. Mwanaume atakaa pembeni, atamwambia chausi chausi, yule binti anayelialia sana hivi ameolewa? Hivi ameolewa? Hajaolewa. Hebu mwambie yule kijana akaite hapa. Binti, mbona una uchungu kuliko mimi? Jamani, shemeji, rafiki yangu ameenda. Tulia, kwani umeolewa? Sijaolewa, sijaolewa shemeji. Tulia, hii nafasi ni ya kwako. Wanaume hawajali. Kwa hiyo we mama, usije ukadanganywe na mtu kumwacha mme wako. Yaani ukimpata mwanaume mshangilie Bwana, kwa sababu mwanamke kuolewa ni bahati, mwanaume kuoa ni lazima. Si kama mnanielewa ninachokiongea. Ukitaka kujua naongea kitu gani, tafuta wale wanawake ambao hawajaolewa, uone wanavyoomba maombi ya kuolewa na mtu yeyote. Tafuteni wale wadada ambao hawajaolewa na umri wao unazidi kuwa mkubwa. Nakwambia, atakwambia mchungaji, niombee. Unaambia unataka mwanaume gani? Namna nilivyochoka aje yeyote. Mwanaume hata kama ana miaka 70 anaweza akaoa msichana wa miaka 21. Wanaume hawajali. Wanaume hawajali. Na bado kuna watu eti wanakwambia achana na mme wako, achana naye bwana, asikubabaishe. Wanaume ni wengi. We, ni wengi eh? Wanawake mlioko hapa, hata kama mme wako ni kimeo, mkumbatie jinsi alivyo. Hata kama halikujali, basi ni limme lako, pambana nalo. Si kwenye Biblia mnamfahamu mtu mmoja alikuwa anaitwa Abigaili. Abigaili alikuwa na mwanaume mpumbavu. Mme wake alikuwa mpumbavu tu, anaitwa Nabali. Siku moja amefanya upumbavu wake, Daudi akataka kumuua. Abigaili akakimbia mpaka kwa Daudi.
Akaambia Daudi, samani nakuomba jamani, nakusii sana, nakuomba unisaidie jamani, msamee mme wangu, si unajua anaitwa Nabali na ni upumbavu sawasawa na jina lake. Hata kama ni mpumbavu jamani, naomba usiniulie mwanaume wangu. Mwanamke uliyeko hapa, lishikilie hivyo hivyo, wala usifike mahali ukasema ukinichoka naondoka. Litanyamaza tu ni mwanaume, lakini mwanaume linasema si uondoke hata kesho. Ondoka hata kesho, kwa sababu lina backup. Nakwambia mtapishana na mwenzako getini. Veronica, usiniache. Na usije ukajaribu. Hata kama nina majanga gani, nikamatilie mwenzangu. Kwa sababu unaweza ukaniacha tu, ukitoka getini mwingine anaingia. Unamuuliza unaenda wapi? Anakwambia mwenzangu, si umeshindwa ndoa, ndo mimi naingia kuanza. Ndo mimi naingia kuanza. Na ngoja niwaambie wakina mama, wakati mwingine ulichonacho unaweza usijue thamani yake mpaka siku kitakapoondoka. Unajua wakina mama, kuna wakati mnadanganyika huko kwenye mitaa yenu na hivi vyama ambavyo vimeibuka hivi. Anyway, mimi sipingani na vyama, ila napingana na yale maneno yanayoongelewa, achana na mme wako bwana, achana na mme wako bwana, mbona si tuko single na tunaishi. Hamjui tu wanavyowahitaji wanaume. Laiti mngejua hao wanawake ambao hawajaolewa wanavyohitaji wanaume, msingeelewa. Ndio maana inafika mahali mwanamke mtu mzima anatembea na kijana kadogo, anaamua tu kukaoa katoto ka kijana tukakae humo ndani basi tu. Nachotaka kuambia wakina mama, hata kama usiku lina koroma ni limme lako. Hata kama lina jampa jampa ovyo ni limme lako. Kwa sababu wanaume kwa kujampa tu wanaweza. Sijui wanakulaga nini. Yaani likigeuka tu kidogo unasikia piu. Sijui aga yanakula nini haya wanaume. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sijui kama akina mama mnanielewa. Sasa Biblia inatuambiaje? Mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba. Nami nataka niwaambie wakina mama, usikubali kuwa mpumbavu ukabomoa nyumba yako. Usikubali. Usikubali kulea mtoto peke yako. Labda mme wako amechukuliwa tu kwa ajili ya kifo. Usikubali tatizo lolote likakufanya kumkimbia mme wako. Waga nasikitika, hata leo nilikuwa nauliza wakati tunakula chakula mchana, nikawa nauliza hivi, kwa nini watu wanaamua kutafuta taraka? Na wepesi wa taraka waga ni wanawake wengi, ndio wana haraka haraka sana. Mama, mimi nakuomba kwa jina la Yesu, kwa Mungu yote yanawezekana. Beba matatizo ya mme wako yapeleke msalabani. Taraka sio sababu ya kuondoa matatizo. Unaweza ukaachana naye ukadhani unatatua matatizo, kumbe ndio unaongeza matatizo. Kwa sababu itafika hatua watoto watakwambia mama tunamtaka baba. Itafika wakati watoto watakwambia mama tunamtaka baba. Ni vile tu hamjui, tafuteni wale single parents, watakwambia. Wale wazazi, mzazi mmoja atakwambia, anasema Magoti, laiti ningelikuwaga na mme wangu, laiti ningekuwa na mme wangu, hata kama nilikuwa nilipumbavu, lakini lingekuwepo tu humu ndani. Unajua ni afadhali hata uwe na limwanaume lijinga lijinga, litakusaidia hata siku kibaka akija. Unajua siku kibaka akija, hata kama nilijinga litasema wewe nani? Kibaka atakimbia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikilizeni wakina mama, tukikosea yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu, waume zetu watakuwa waume zao. Mmesikia nilichokiongea? Ifike hatua mme wako awe mme wako, asiwe mme wenu. Awe mme wako, asiwe mme wenu. Kuna wanawake wako huko wanamtafuta mme wako kuliko unavyofikiria.
Na tena wengine wanaomtafuta mme wako ni wale ambao umewashirikisha matatizo ya mme wako. Sijui kama mnajua ninachokiongea. Unaweza ukaenda kwa rafiki yako ukamshirikisha matatizo ya mme wako, rafiki yako huyo huyo ndiye akatembea na mme wako. Ukasema laiti ningejua nisingemwambia. Kuna wanawake huko duniani nakwambia macho yao kama barubu, anatamani kweli kweli. Mimi nilikutana na msichana mmoja kabisa, akaniambia yani Magoti, ni vile tu umemuoa Veronica, ila ninavyokupenda. Nikasema uwi kabisa. Akanieleza kabisa kabisa, akaniambia yani nimeshajaribu sana kukupata, na anajua mimi nina mke wangu, na bado ananiambia nimehangaika sana kukupata, nimehangaika sana kukupata. Kama hata sisi wahubiri tunatafutwa, vipi ambaye mke wako, mme wako hata lesoni huwa asomi? Kama sisi tunaosimama madhabahuni tunahubiri, tunakemea mapepo, wagonjwa wanaponywa kwa jina la Yesu, bado tunatafutwa. Yaani unakuta unahubiri, kuna watu wako huko wanasema yani huyu. Na kuna mmoja hata mke wangu anajua, aliwahi kumwambia kabisa, yani mme wako anavyokutajataja mimi najisikia vibaya. Unajua Veronica, nao umepata very handsome man, eh? Eh? You are very lucky my wife, okay, all right. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kukijenga kwa wakina mama na watu wa kwenye ndoa ni hiki. Lazima wakina mama wote mfahamu ya kwamba ukimpoteza mme, umepoteza furaha, umepoteza maisha, umepoteza kampani, umepoteza. Endelea kumshikilia. Na Mungu ameweka ndani ya mwanamke uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanaume. Mungu ameweka ndani ya mwanamke uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanaume. Wewe mwanamke unayesema mme wangu hanisikii, wewe ndio hujajua namna ya kumkamata mme wako. Atashindwaje kukusikia? Kwa mfano, kama tu Adamu amepewa maelekezo ya Mungu, bado mwanamke akabadilisha maelekezo ya Mungu ndani ya Adamu, na Adamu akasikiliza maelekezo ya mwanamke, kwa nini wewe umeshindwa kumbadilisha mme wako? Kama Adamu, kumbuka mzee Chausi, dhambi ilikuwa haijaingia ulimwenguni. Adamu, unajua aliyeanza kushawishiwa ni Eva. Kwa hiyo Adamu alikuwa bado yuko very pure, hajakutana na dhambi, lakini bado mwanamke akawa na uwezo wa kutoa ule usafi wa Adamu akamwekea uchafu wake. Adamu akala tunda. We mwanamke unashindwaje? Unashindwaje? We mwanamke unashindwaje? Na bado unasema Magoti, mimi mme wangu hanisikii. Sio mme wako hakusikii. Unabonyeza wrong button na unataka positive results. Unabonyeza switch isiyo sawa na unataka iwashe taa. Bonyeza right button upate right results. Hamjanielewa? Nataka mnielewe. Moja ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya wanawake, wanawake mna nguvu kubwa ya kubembeleza. Wanawake mna nguvu kubwa ya kubembeleza. Na hawa wanaume wanataka wanawake wa kuwabembeleza. Wanawake wengi hamjui kubembeleza waume zenu. Ndio maana waume zenu wanakuwa waume zao. Ndio maana waume zenu wanachukuliwa na wanawake wengine. Wanawake wengi mmesahau hiyo kitu. Hamjui namna ya kuongea na waume zenu. Wanawake wengi maneno mnayoyatumia sio maneno mazuri kwa waume zenu. Sikilizeni, wanaume hawataki wanawake wanaopiga kelele. Hujanielewa? Wanawake mnisikilize, hakuna Mwanamke sikia, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Wanawake wengi hapo ndipo mnapokosea. Ni wachache wanaoelewa hii kitu. Wanawake wengi mnalazimisha vitu. Wanawake wengi mnaongea sana. Na tena wanawake wa kanisani. Ndio maana makahaba wanajua hii kanuni kuliko Wakristo. Si unajua mwanaume hataki kupigiwa kelele. Veronica, tusomee kitabu cha Mithali. Labda watu wa Mungu wataelewa. Soma Mithali 9. Mithali 9 fungu la 13. Mithali 9 fungu la 13.
Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu.
Anasemaje? Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Veronica, rudia.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Wanawake wengi wanapiga kelele sana kwa waume zao. Na Biblia inasemaje? Mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Na moja ya upumbavu wa mwanamke ni kupiga kelele. Biblia inasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga na hajui kitu. Kila wakati, we baba, hivi unielewi, hivi unisikii? Yaani kwa kweli yani kila siku mimi nasema, mimi kila siku nasema, mimi kila siku naongea. Kuna wanawake wanaongea kama wameza beti. Ataongea na mume wake asubuhi, ataongea na mume wake mchana, atamtumia mameseji marefu mpaka anasema ngoja kwanza niongee nitoe sumu yote. Na usiku mwanaume amelala, bado atamshika mguu, amka nikwambie yote, amka nikupashe yote. Biblia inasemaje? Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, mwanamke mwenye hekima hapigi kelele. Anatumia approach, ana njia za kutambulisha hitaji lake kwa mwanaume, hapigi mayowe. Lakini kuna wanawake nataka uniletee kitenge, kama hutaki nitajitafutia mwenyewe. Mwanaume ababaishwi, atanyamaza, atanyamaza. Mwanaume apigiwi kelele. Hata Eva alipokuwa anampelekea Adamu tunda, akamwambia wewe Adamu, kula hapa, kula, kula. Hakufanya hivyo. Alianza, Adamu. Jamani, kwa kweli kama ni Mungu tu mwanaume amenipa. Jamani Eva, na wewe umeshika nini mkononi? Hebu tulia kwanza, ni ndevu zako tu ndo zinanimaliza. Jamani Eva, nini hicho mkononi? Jamani Adamu, una kifua kizuri. Li Adamu likaanza kulegea. Eva akaanza, jamani kwa kweli mwanaume wewe nimepewa. Jamani nimepewa. Li Adamu linazidi kushangaa tu, linazidi kushangaa tu. Ghafla likajikuta limekula tunda. Ndio maana unasikia mzee Chausi, Mungu anamwambia Adamu, kwa nini umekula tunda? Si mwanamke umenipa? Si mwanamke ndio umenipa? Yaani maana yake alijikuta anakula tunda nje ya matarajio. Yaani akajikuta yale maneno ambayo mwanamke alimueleza, maneno ambayo mwanamke alimwambia, Adamu akajikuta anaacha maagizo, anafata maelekezo. We mume wako anakushinda nini? Unaongea sana, unataka akufanyie mambo yote unayoyataka moyoni mwako. Unadhani akili ya mwanaume ya kufikiri ni kama ya kwako. Mwenzako, rudi nyuma, niko kutoa, nimekutoa wapi? Umeolewa na kimeo, nenda nacho taratibu. Sio wanawake mnaongea sana, lakini unapofika kwa mme wako lazima ujifunze approach. Jifunze approach.
Namna ya kuleta maneno. Sasa makahaba wanajua. Unasikia Biblia inasemaje? Mwanamke mpumbavu anapiga kelele. Sasa angalia malaya anachokifanya. Malaya anafanyaje? Soma pamoja nami kitabu cha Mithali sura ya 5. Angalia malaya anafanyaje. Mithali 5 fungu la 3. Angalieni sasa wanaochukua waume zenu. Wewe kwenye ndoa unapiga kelele. Angalia anayeiba mme wako anafanyaje. Mithali 5 fungu la 3.
Anasema, maana midomo ya malaya
Anasemaje Vero? Maana midomo ya malaya udondosha asali, na kinywa cha malaya
hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
ni laini mayawe, ni laini kuliko mafuta. Mwanamke wa kwenye ndoa anapiga kelele, mchepuko unaongea maneno laini. Ai, lazima mme wako akamatike. Huko anapewa maneno laini. Sikiliza, kuna wanawake wanapiga kelele, atampigia simu mme wake, uko wapi? Mme wangu, mke wangu, niko hapa, tuna kikao kidogo ofisini. Vikao kila siku, vikao kila siku, na leo unachelewa kutoka kazini. Mke wangu nitajitahidi. Haya sawa. Anakata simu. Baadaye tena kidogo, hamjamaliza tu kikao. Tumeshamaliza. Wai sasa, unajua lala. Mimi siwezi kila siku nakuchelewa kwa sababu yako. Unachelewa chelewa nyumbani. Nitajitahidi, nitajitahidi, nitajitahidi. Mwanaume anakuja. Labda mwanaume anafika mahali fulani, anakutana na mzee Chausi, wanaanza kupiga story. Piga story, piga story, anapiga tena. Uko wapi? Hujafika tu. Nimekutana na Chausi hapa naongea. Yaani kwa kweli huyo mwanaume. Sasa Chausi tena. Mimi sasa wewe. Huyo mwanaume anafika nyumbani. Akifika nyumbani, kwanza mwanamke hata kufungua mlango afungui. Na hata akiufungua mlango amenuna. Amevuta mdomo kama mkia wa mjusi uliokatwa na mlango. Akaufungua mlango, huyo mwanaume anaingia ndani. Akishaingia ndani, mwanaume anajua amechoka sasa. Ametoka kazini amechoka. Haya, mama, chakula kiko wapi? Kwani ukioni mezani? Mwanaume anaondoka, ananawa. Chakula kimepikwa saa 2 usiku, mwanaume anafika saa 5 za usiku. Chakula kiko hapo. Mama ndo hata ajali, yuko kwenye TV anaangalia tamthilia. Huko anamwambia kula haraka haraka, wanaamini kalale. Mwanaume anagusagusa kidogo, mwanamke anaenda tena pale mezani. Yaani wewe baba unatusumbua. Kama unakulaga huko uwe unatuambia. Sasa angalia, tunapoteza mboga. Kumbe amesahau ya kwamba hata kile chakula ni cha baridi, hamna kitu. Mama baba atagusagusa, anaenda. Haya, amefika kitandani, mama anaanza, hivi kwa nini siku hizi upokei simu zangu mara kwa mara? Mke wangu, ngoja nipumzike. Acha nikwambie yote kwanza. Huyo huyo mwanaume, huyo huyo mwanaume, huyo huyo mwanaume anakutana na mchepuko. Huyo huyo mwanaume anakutana na mchepuko. Kumbuka tulikotoka, kinywa cha malaya kinadondosha asali, maneno yake ni laini kama mafuta. Ametoka mme wako akiwa kazini, we wakati umemtumia meseji ya vitenge vya sare, hela inatakiwa tuma haraka, mchepuko umeshatuma, bebi pole na kazi. Unadhani kati ya message hizo mbili ni ipi ataijibu haraka? Ya sare ya vitenge au ya bebi pole na kazi? Pole na kazi, pole na kazi. Huku ametumiwa message, na leo usinisumbue kama jana, ukichelewa na kwambia sifungui mlango. Huku message imekuja, bebi, muda wowote utakao kuja nitakuwa nakusubiri. Wamama sikilizeni, msianze kutuletea maombi hapa magoti, ombea mme wangu alali nyumbani. Tatizo la kwanza ni wewe. Huyo mwanaume anaingia kwa mchepuko, mzee Chausi. Akishaingia kwa mchepuko, ameingia tu mlangoni, mchepuko unamwambia wow, mchepuko unamkumbatia.
Pole na kazi jamani. Pole, asante. Mara mchepuko umemvua tai, umeshamvua tai, mchepuko umemtoa viatu, mchepuko, alafu mchepuko unampiga swali. Swali gani baby? Naomba uchague, unaanza na nini? Maji ya moto yako bafuni, chakula kiko mezani, na mimi niko hapa. Unaanza na kipi? Mchepuko unauliza utaanza na nini leo? Lakini mwanamke wa kwenye ndoa anaanza, ulikuwa wapi? Unategemea kitu gani? Ndio maana utashangaa mchepuko unajua namba ya siri ya Mpesa ya mme wako. Mwanamke wa kwenye ndoa hajui namba ya siri ya Mpesa kwenye ndoa, kwenye msimu ya mme wake. Ndio maana mtoto wa mchepuko unasoma English medium, mtoto wako anasoma public school. Hujanielewa? Wanaume hawataki kupigiwa kelele. Wanawake wengi mnapiga kelele, hamjui kubembeleza. Sikiliza mzee Chausi, Samson pamoja na manguvu yake yote aliyokuwa nayo, Samson pamoja na manguvu yote aliyokuwa nayo, alikamatwa na Delila, mwanamke asiyekuwa na nguvu. Alimkamata. Biblia inasemaje Veronica? Si utusomee kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 na lile fungu la 4
Anasema, ikawa baada ya hayo
na la 5. Ikawa baada ya hayo
akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki,
akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki,
jina lake akiitwa Delila.
jina lake akiitwa Delila.
Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia,
Nao wakuu wa Filisti wakamwambia, mbembeleze.
mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
Sikilizeni wakina mama, Samsoni pamoja na manguvu yake yote, lakini Delila aliweza kumkamata. Njia gani aliyoitumia kumkamata? Alimbembeleza. Unashindwa nini kumbembeleza mme wako? We unashindwa nini? Unashindwa nini kumbembeleza? Unabaki kila siku kulalamika tu, kila siku nalalamika tu, kila siku nalalamika tu. Magoti, kwa kweli mme wangu anisikilizi. Sio akusikilizi, njia unazotumia sio nzuri. Sio ya kwamba akusikilizi, njia unazozitumia sio nzuri. Ukitumia njia sahihi utapata majibu mazuri. Sasa sikiliza, sisi tuwahi kukutana na mwanamke mmoja kwenye hii kazi ya Mungu tunayoifanya. Mme wake alipofariki, ndio huyo mama alijua mme wangu alikuwa na kidonda kwenye mguu. Hakuwahi kujua. Ndio anatuambia, bwana, siku ile mme wangu anaoshwa akiwa maiti, ndio niliona kidonda kwenye mguu. Mpaka nikamuuliza, kwani mlikuwa mnalalaje? Magoti. Tulivyokuwa tunalala ni balaa. We mwanamke usipoteze hiyo nafasi. Unajua kuna wanawake wako hapa hajawahi kuoga hata na mme wake. Wengi kabisa. Hajawahi hata kuoga na mme wake. Mwenzako, we ona aibu na dini zako, makahaba wanaoga naye. Tena makahaba wanamchukua mme wako hata kama ana kitambi, wanamweka kwenye beseni, wanamsugua mgongoni. Wewe unajifanya na dini zako, Magoti, watu watatuonaje? Haya. Hujawahi hata kumsugua mgongoni. Hujawahi hata kumkuna kwenye mgongo. Wenzako wanamsugua na maji ya iliki na tangawizi. Unakuta kahaba ametengeneza chakula, wewe unapika maugali yako ya saa 2, unataka mme wako aje ale saa 10. Mwenzako anapika ugali au anapika wali. Si unajua wakina mama mnajua kutengeneza wali wa maua. Nakwambia anatengeneza wali wa maua. Ule wali umeandikwa maneno. Jamaa yako akifika tu pale, akiangalia ule wali, Akiuangalia tu ule wali tayari anamwambia baby, wallet ile pale, chukua unachokitaka. Ndio maana mchepuko unaendesha gari, we unaswaga na bodaboda. Ndio maana mchepuko umejengewa nyumba na kununuliwa kiwanja, we unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Na bado unasema Magoti, mme wangu anisikilizi. Atashindwaje kukusikiliza? Atashindwaje? Yaani yeye alikuoa mwenyewe, anashindwaje kukusikiliza? Na bado unasema shetani ameingia ndani yake. Wewe ndio shetani ameingia ndani yako. Wewe ndio shetani ameingia ndani yako. Na wanawake wanaojua haya wanafahamu ninachokiongea. Lakini wasiojua haya wanashangaa, wanasema dogo, hiyo kitu haiwezekani. Sikiliza mtoto wa Mungu, sio wote wanahuzunikia ndoa zao, wengine wanafurahia ndoa zao. Sio wamama wote wanasema Mungu nilikosea kuolewa. Wamama wengine wanasema thank you Lord for this wonderful husband. Kuna wengine wanamtukuza Mungu, wanasema thank you Jesus, you have given me a wonderful and a very special husband. Magoti, unaongea kitu gani? Wanawake wengi wamesahau. Nyie msisahau. Kwa nini waume zenu wanachelewa kurudi nyumbani? Uliwahi kujiuliza? Si nikusomee fungu alafu tuombe. Veronica, Mithali 21. Mithali 21 na lile fungu la 19.
Anasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika
Anasemaje? Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika
kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
kuliko kukaa na mwanamke mgomvi mchokozi. Ndio maana waume zenu wanachelewa kurudi nyumbani. Yaani kwa nini arudi nyumbani mapema wakati ana mwanamke mgomvi, mwanamke mchokozi? Kila siku anarudia yale yale tu. Kila siku anataka mafaili yale yale ndio tuyasome nyumbani. Nimeshamwambia mke wangu nimekosea, tusameane, yaishe. Ukirudi nyumbani yale yale tu, yale yale tu, yale yale tu. Mke wangu nimeshakusikia, nitakununulia. Ukirudi nyumbani kila siku ni yale yale tu. Ndio maana wanaume wanachelewa kurudi nyumbani. Unakuta mme wako anatoka kazini saa 10, lakini nyumbani anafika saa 3 za usiku. Anasema kwenda nyumbani nitapita kwenye ofisi ya mzee Manyerere, nitapiga stori hapo kwa mzee Manyerere, tutaongea. Ikifika saa 12 naenda kwa mzee Gamba. Naenda kwa Gamba hapo tunapiga stori na anko, tunaongea na anko wangu hapo. Ikifika saa 1 naenda kwa Chausi. Nikitoka hapo naenda kuangalia mpira. Naangalia mpira nasema ngoja nisubiri kwanza akiwa ameanza kulala ndio niende nyumbani. Ndio maana wanachelewa. Hawezi kukaa na mwanamke mchokozi. Ni heri akae katika nchi ya nyika. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba ni afadhali ukae kwenye dali kuliko kukaa kwenye nyumba kubwa na mwanamke anayepiga kelele. Wanawake, nataka muelewe, Mungu anaposema nimeweka uadui anamaanisha. Mungu anaposema nimeweka uadui kati yenu pamoja na shetani anamaanisha. Na Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, bali mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake. Wanawake sikilizeni, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Chukua nafasi yako. Mungu atubariki sana. Mpendwa mtazamaji, yawezekana mafundisho haya yamegusa maisha yako sehemu moja au nyingine. Na leo nilikuwa naongea sana na wakina mama, lakini ukiendelea kutazama kwenye YouTube kuna kipengele cha wakina baba ambacho niliwahi kukiongea, kinaitwa Furahia Ndoa Yako. Unaweza kwenda kuangalia. Na wewe mama ambaye somo hili limekugusa, chukua hatua ya mabadiliko. Mungu anataka ndoa yako iwe na furaha. Mungu anataka ndoa yako iwe na amani. Chukua hatua ya mabadiliko. Nami nataka nikwambie ewe mama, hakuna kinachoshindikana. Kama mme wako hakusikii, mpeleke kwa Yesu. Kama mme wako hakuelewi, Yesu anaweza yote. Kwani kwa Mungu tunayemwabudu katika Yesu yote yanawezekana. Mungu akubariki.
Ewe mama, endelea kumweka Mungu wa kwanza kwenye ndoa yako. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza, muamini yeye, mpende yeye, msikilize yeye, muombe yeye, ishi kwa neno la Bwana. Ruhusu ndoa yako iongozwe na misingi na kanuni za kibiblia. Kwepa mambo ya dunia, muweke Yesu wa kwanza, mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Ewe mama, Mungu anakutegemea kwa sababu wewe ni chombo cha kipekee ambacho Mungu amekuweka kwa mwanaume asiye wa kipekee. Simama kwenye zamu yako. Mungu akubariki.